Mama Rashid anasema kwamba msaada huu tuseme unatoa msaada kwa mimi Zainab Said, nina wazazi wangu ambao walinizaa. Nahitaji, najua kwamba naamini kwamba wanajua kama naishi Nairobi wakati huu kuna nyumba inafaa kulipiwa, nahitaji pesa za nauli kuja kazini, pengine mshahara wangu unakidhi hayo ama pengine hauwezi. Sasa wewe Rashid, unatoa wapi ule uamuzi ule kwamba sasa mimi ndo nitakuwa na kulipia nyumba yako, ama mimi ndo nitakuwa na ukitaka kwenda saluni nipigie, ama sijui nahitaji viatu, nguo. Zainab, unavaa nguo size gani? Nakwambia navaa 12 ama 16 ama 8, mwenyewe ushatuma. Mbona unachukua majukumu ambayo si yako? Kwa nini unanipa msaada? Ama pengine kuna wengine hata watakwenda zaidi, atasema oh, wacha nikusomeshe.
Unajua kuna kitu lazima tuweze kuelewa kwamba mimi kama Rashid siamini kwamba mapenzi ni uadui. Mimi siamini hilo kwamba labda huyu ni mke wangu, tumejaliwa tumezaa naye, hatukujaliwa tumezaa naye, lakini najua zile dhiki ambazo nimeweza kupitia. Alafu isitoshe tuwekeane wazi, watoto wa kike na sisi watoto wa kiume background zetu zinajulikana. Mimi kiasi Maliwaza nje kwa mtoto wako nimchukue wa kike, nishajua background yako iko vipi. Ile kiubinadamu, mimi mwanamume ndio kichwa cha familia, na mimi siku zote mama Maliwaza husema kwamba si ati kwamba ninaoa kwako basi yule binti yako peke yake ndio wangu. Hapana, nyinyi nyote ni wangu. Kwa hiyo nina jukumu la mimi kuweza kuangalia. Sawa, Zainab kaja na hoja hapa, pengine wazazi wake bado wapo, labda wazazi hawajiwezi, sawa, na huyu mzazi kitambo wa kuzaa, kuweke tumboni, akutoe, akulee, bado akulipie rent. Tunawafanya kazi na tuambiane ukweli, wanawake wengi wafanya kazi, lakini sisi waume ndio tuwalipia rent.
Si mnataka nyinyi wenyewe?
Sasa si mapenzi jamani? Sasa mapenzi, wacha rent pia nilipe, hizo zako zitumie na familia yako. So mimi msaada wangu unakuja pale ambapo imani ashakum sisi matusi. Watu wanasema imani ni kutiana, wacha tutiane imani. Sawa, penzi liliisha, lakini najua Zainab hali yako iko hivi, ya kwenu iko hivi, labda tu kidogo kidogo nashtuka, oya bwana mpelekee mzee, sikutaki, tushaachana, lakini ule ubinadamu uko pale pale Zainab.
Hujanioa. Tunasema hujanioa, hatuja kuwa na mahusiano, unanichumbia. Sasa wewe ndo ule kama vile mama unatupa mahindi kwenye kuku aje aje, unanichumbia, hatujaoana.
Introduction.
Sasa wewe nani anakuambia wewe kwamba uanze kunilipia mimi ni kodi ya nyumba, uanze kununulia vitu, uanze kunipa gari? Kwa nini? Si uache unioe kwanza, ukinioa.
Zainab, kwani tuko Qatar ama tuko Nairobi?
Tuko Nairobi, mambo ni mengi kwanza hii Nairobi.
Ehe, na muda ni mchache.
Kweli.
Sasa hivi utaenda pale River Road Bakurwe simu, baba anakununulia simu, bado utakuja kwa Abdallah Mambo, ule uji mvipi? Kumbe huo uji watafuta nafasi uombe simu inaibiwa.
Simu inaibiwa ama na mengine.
Sasa wewe kwa nini uninunulie simu? Si uniambie mimi kwanza, mimi si mke wako. Hatujaoana, bado tunachumbiana.
But ni wapenzi Zainab, nitakuonyeshaje kana kupenda?
Si, mapenzi lazima uninunulie. Niambie maneno mazuri, nishike mkono, vitu.
Maneno yalipitwa na wakati Zainab. Siku hizi watu action speak louder than words, ama vipi mjomba?